Wale Wayahudi kwamba mkikaa katika neno langu, yani neno la Yesu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Amen. Yesu akawaambia kwamba kama mnataka mpate uhuru, mkae kwenye neno langu. Haleluya. Mwambie jirani yako, kaa kwenye neno la Yesu. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna watu hapo wanakaa kwenye neno la waganga. Mganga alichokwambia unakaa hapo. Nataka nikwambie, toka kwenye maneno ya waganga, kaa kwenye maneno ya Yesu. Mganga alichosema. Haleluya, haleluya. Hela yake inategemea mganga, biashara yake inategemea mganga, ndoa yake inategemea mganga, familia yake inategemea mganga, nyumba yake imezindikwa na mganga, gari lake limezindikwa na mganga, watoto wake wamezindikwa na mganga, anaishi kwenye maneno ya mganga. Yesu anasema kaa kwenye neno langu mimi, sio kwenye neno la mganga wa kienyeji. Yeye ni mwizi, mtumishi wa shetani, kibaraka wa shetani, ni muongo kama alivyo baba yake mwongo. Haleluya. Watu wanaishi kwenye maneno ya waganga. Mganga mwenyewe hata mswaki anashindwa kupiga meno yake. Yule anayeshindwa kupiga hata mswaki meno yake ndiye anayekuongoza wewe. Kwa nini usifeli kimaisha? Haleluya, haleluya. Yaani maisha yako yanaongozwa na mtu aliyefeli. Kama unaongozwa na mtu aliyefeli, kwa nini na wewe usifeli? Wataalamu wote wa motivation wanasema kwamba mafanikio ya mtu yanategemeana na wale aliyosimama nao. Wewe ukisimama na watu walioanguka, na wewe utaanguka. Lakini ukisimama na watu waliosimama, na wewe utasimama. Wewe kama maisha yako unasimama na waganga walioshindwa, waliofeli, na wewe lazima utafeli. Haleluya. Yesu anakuambia huu ni wakati wa kujitoa kwenye maneno ya waganga yote. Kaa kwenye neno lake. Ukikaa kwenye neno lake utakuwa mwanafunzi wake na utaifahamu kweli, na ile kweli itakuweka huru.